Amen. Asanteni sana wanakwaya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Amen. Hakika kweli Mungu ni mwema kila wakati na hiyo ndiyo asili yake. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo, kwa sababu amenihifadhi, amenipa uhai, amenipa afya na kuniwezesha ili kwamba nikaweze kuwa mabaki siku ya leo, his witness. Na basi ninamshukuru sana hata kwa sababu yenyu ametuwezesha sote ili kwamba tukaweze kuja hapa asubuhi ya leo tunapo mtukuza Mungu, tunapomwabudu kwa yale ambayo ametenda maishani mwetu. La pili pia ni shukuru Provost kwa sababu ya nafasi hii ambaye amenipatia ili kwamba tukaweze kushiriki neno la Mungu pamoja nanyi nyote. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu, amekuwa mwema, amekuwa kimbilio na amekuwa tegemeo langu. Na basi kwa wale ambao tunakutana kwa mara ya kwanza, naitwa John Victor Mado, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi tukifululiza moja kwa moja kwa neno ambalo tumesomewa asubuhi ya leo katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi 16. Mada ya mahubiri ya asubuhi ya leo ni roho katika utumishi. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako roho katika utumishi. Kwa Kiingereza tunasema the spirit behind service. Bwana asifiwe. Spirit behind service. Na hakika kweli tunapojitahidi kuzidi kuzaa matunda katika kila jambo jema ambalo limekuwa ni theme ambalo linatuongoza mwaka huu, ni vyema na ni bora zaidi basi katika hali hiyo ya kujitahidi kuzaa matunda katika kila kazi njema, tujiulize the spirit behind the service, ama roho katika sisi kutenda kumfanyia Mungu kazi, ama roho katika utendakazi, ndiposa ama ili kwamba tuweze kuzaa matunda katika kila jambo jema. Je, roho hiyo katika utendakazi ni upi? Na basi katika Injili ya Mathayo Mtakatifu tunafafanuliwa hadithi ya bwana mmoja, kwa sababu inasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mzabibu. Bwana asifiwe. Ya kwamba kulikuwa na mtu huyu mwenye nyumba ambaye aliamka asubuhi na mapema na akasema ya kwamba ataenda nje awatafute watu ili kwamba akaweze kuwapa nafasi wafanye kazi katika shamba lake. Na tunaelezwa ya kwamba katika masaa ama katika saa tofauti alienda kule nje akapata watu tofauti, na tunaambiwa kwamba the first account alienda asubuhi na mapema akapata watu walikuwa wamesimama bila kazi yoyote ya kufanya, na basi akawaita akawaambia, nyinyi njoni mkuje mfanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Na basi kikundi ama kundi la kwanza wakamuuliza, sisi utatupatia nini? Utatulipa nini? Na Biblia inasema ya kwamba wakaelewana. Akasema ya kwamba nitawapatia dinari moja, njoni mfanye kazi katika shamba langu. Basi tena alipochukua hawa, tunaambiwa tena asubuhi mida ya saa 3 hivi akatoka tena Akaelekea kule nje katika soko, akapata watu wamesimama bila kazi yoyote. Akawauliza, mbona mumesimama hivyo? Akasema, kwa sababu ama kwa kuwa hakuna mtu ambaye ametuhusisha ama ametupa nafasi ya kazi. Na basi akamwambia, nyinyi pia njoni niwape kazi katika shamba langu la mizabibu. Wao pia wakakubali, wakaelekea. Ikafika tena saa 6, akaenda tena pale kule nje, akapata watu wengine pia wamesimama, wasiwe na kazi ya kufanya ama wasipate mtu yoyote wa kuwapa kazi ya kufanya. Akawauliza na wao pia, mbona mumesimama hapa ni kama mmezubaa? Akasema, kwa sababu hatuna mtu wa kutupatia kazi. Akawaambia, nanyi pia njoni niwape nafasi mfanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Bado haikukoma hapo. Akasema pia mida ya saa 11, unajua kazi inafungwa saa 11, ikielekea saa 11. Bado akaenda kule nje, akapata wengine wamesimama wasiwe na kazi ya kufanya. Akawauliza pia, lakini wao akawaambia, njoni niwape kazi, njoni mfanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Na pia wao wakakubali. Bwana asifiwe. Alafu ikafika wakati wa malipo, wakati watu wameshafanya kazi, wakati kuna wale walianza asubuhi wakastahimili jua, wakastahimili mambo mengi, ikafika wakati wa kulipwa. Na Biblia inasema akaanza na wale ambao alikuwa amewaita saa 11, karibu tu na masaa ya kufunga kazi, akawapa dinari 1. Na basi wale waliokuwa wameitwa kazi asubuhi, labda ilikuwa ni saa 2, wakakasirika sana, wakasema, mbona unatufananisha na hawa ambao wamekuja tu saa hizi? Sisi tumekuwa hapa tangu asubuhi, tumepigwa na jua, tumestahimili makali ya jua, mbona utufanye sawia na hawa ambao wameingia tu saa 11, muda tu karibu na kazi kufungwa ama kumalizika? Basi akawauliza, je, mimi am I doing right? Na tunajiuliza, huyu aliwafanyia haki? Ukiangalia watu wameingia kazi asubuhi labda saa 2, na wengine wanaingia kazi saa 11, alafu wanalipwa sawa. Je, aliwapa haki ama aliwafanyia haki? Kwa kweli wengine watasema hakuwafanyia haki kwa sababu hawa wamefanya kazi mchana mzima na hawa wengine wameingia tu jioni na kazi ikafungwa. Lakini nikueleze ya kwamba alifanya haki kabisa, kwa sababu wale walioingia asubuhi na mapema walielewana kabla ya kuingia kazini. Wakasema, wewe utatupatia nini? Tukikuja tufanye kazi katika shamba lako la mizabibu, utatupatia nini? Na wakaelewana kabisa. Na basi ilipofika wakati wa malipo, aliwapa kile ambacho walikuwa wameelewana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi kundi zingine ambazo walikuja baadaye, they were at the mercies of that master. Bwana asifiwe. Hawaku negotiate, hawakusema ati utatupatia nini, utatulipa nini. Waliambiwa tu njoni mfanye kazi, na wakajitoa kuelekea kufanya kazi. Bwana asifiwe. The spirit behind the service, roho katika kutumika ama utumishi. Na jambo la kwanza ni kwamba God invites us to partner with him, kwa sababu ufalme wa mbinguni umefananishwa na mwenye nyumba aliyeamka alfajiri kwenda kuwaajiri watu ama wakulima katika shamba lake. So God invites us. Kila wakati Mungu anatualika Tukashirikiane pamoja naye kufanya kazi ama kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposhirikiana na Mungu, je, roho yetu iko aje? What is the spirit behind what you do, or the spirit behind the service? Bwana asifiwe. Hey, uliza mwenzako, what is your spirit behind the service? Yes, kundi la kwanza, wao akili yao ilikuwa tu ni tutapata nini, utatulipa nini, utatupatia nini? Na mambo kama haya tunayaona katika maisha yetu, tunayaona katika nchi yetu, ya kwamba akili za watu iko preoccupied sana na mapato. Bwana asifiwe. Lakini si roho ya kutumika. Shida tunazoziona hata katika nchi siku ya leo ni kwa sababu mtu akipata nafasi ya kuhudumu ama akipata nafasi apewe kazi katika serikali ama mahali popote, akili yake inakuwa tu ni vipi nitaweza kujiinua, ni vipi nitaweza kupata pesa ama mali. Our minds are preoccupied with what we get. Ndiposa watu wanaingia katika mambo yasiyofaa. Ndiposa tunaona ufisadi unajaa kwa sababu people are preoccupied with what they want to get. Yaani akili zao sana zinazingatia sana ni nini watapata katika hiyo kazi ama katika hiyo huduma. So inapata kwamba inafanya kwamba hata huduma yenyewe inapotea. Jinsi watu wanafanya kazi ama wanawahudumia wengine haipo, kwa sababu imefanya watu sana wapende pesa na wapende mambo mengine. So what is your spirit behind the service? Mungu anatuita kila wakati tushirikiane naye. Hata hapa kanisani Mungu anatuita tushirikiane pamoja naye kufanya kazi ya Mungu na kuexpand the kingdom of God, kwa sababu alikuwa wakati Kristo aliwapa amri wale wanafunzi wake akamwambia, enendeni, go to the ends of the earth and make disciples. Bwana asifiwe. Mungu anatuita kila wakati tushirikiane pamoja naye kufanya kazi ya Mungu. Na tunapofanya kazi ya Mungu, roho yako iko vipi? What is the spirit behind the service? Jambo lingine ambalo linajitokeza ni kwamba God is challenging your comfort. Tell your neighbor, God is challenging your comfort. Kuna watu wanakuwa wako tu, yani wako sawa vile wako. Wako sawa vile mambo yanaendelea. Wako sawa vile status quo ipo. Lakini God is challenging your comfort. Tunaambiwa kwamba mwajiri huyu alitoka asubuhi akawapata watu wamekaa tu, wengine wameketi tu, hawana kitu cha kufanya, wamekaa tu. Akawaita, akawapa kazi. Bwana asifiwe. God is challenging your comfort. Unaweza kuwa tupo hapa lakini hatujakubali kushirikiana na Mungu katika kufanya kazi ya Mungu. Yaweza kuwa tuko hapa hatuja identify mahali ambapo tunaweza tumika katika ufalme wa Mungu. This morning, asubuhi ya leo, God is challenging your comfort. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is challenging your comfort. Hawa waliweza kupewa nafasi ya kufanya kazi katika shamba la mizabibu la mwajiri huyu. Tabia katika huduma. What is the character in service? Bwana asifiwe. Tabia katika huduma, character in service. Na tunaambiwa kwamba kitu cha kwanza ni unyenyekevu. Katika utumishi ni bora na ni vyema sisi tuwe na tabia ambayo ni ya unyenyekevu, kunyenyekea, humility. Ninaangalia vikundi hivi vya watu ambao waliitwa masaa tofauti ama saa tofauti tofauti.
Kundi la kwanza walikuja na ile hali ya kutaka kujua haswa ni nini ambayo wangepata katika wao kufanya kazi. And they had the guts ya kusema ya kwamba sisi utatupatia dinari moja. Lakini tunaangalia kundi hizi, makundi mengine haya wanaitwa, wanakubali, hawana misimamo mikali, wanajitoa na kujitolea kufanya kazi at the mercies of their master. Bwana asifiwe. You'd rather be at the mercies of God. Bwana asifiwe. You'd rather be at the mercies of God. Na basi tunapojitoa kutumika, ni vyema tuwe na unyenyekevu, tuwe katika huruma ya Mungu, ya kwamba tunapofanya kazi ya Mungu, kwa sababu nasema ya kwamba tunapoifanya tunajaliwa kuweza kukua productive, tunaweza kuzaa matunda katika kila kazi njema. Na tumekuwa tukikumbushwa mara kwa mara ya kwamba unyenyekevu, Mungu anathamini sana unyenyekevu. Bwana asifiwe. Mungu anathamini sana unyenyekevu, kwa sababu anasema wale wanaojiinua atawashusha, na wale ambao wako, those that are humble, he will exalt them, he will lift them. Bwana asifiwe. Unyenyekevu, ya kwamba Mungu anapotualika kutushirikisha katika kazi yake, lazima tuwe na tabia ambayo ni ya unyenyekevu, ndiposa tukaweze kumpendeza Mungu, ndiposa huduma yetu na kazi zetu zikaweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanahudumu kwa minajili tofauti ama kwa mambo tofauti, kwa sababu there are people who serve for their own interests. Yaani watu wanapenda sana kuhudumu kwa sababu ya reasons tofauti, sababu tofauti tofauti. Na tunapojitolea ama tunapojitoa kutumika kwa sababu ambazo hazimpendezi Mungu, then we find ourselves losing the mark. Kwa sababu watu wengi wanahudumu katika mwili, serving in the flesh. And when we serve in the flesh, Romans 8 verse 8 inatuambia, Warumi 8 sura mstari wa 8 inasema, flesh cannot please God. Na ni watu wengi wanahudumu ama wanafanya kazi kimwili. Na tunapofanya kazi kimwili tunapata kuna ugomvi miongoni hata mwa watu wa Mungu, kutoelewana, kuna chuki. Bwana asifiwe. Kwa sababu the spirit ama roho behind what we do is not right. Kwa hivyo tunahimizwa sana that as we serve God, we serve God's interest and not our interest. Mara nyingi tunajiuliza sana ama tunashangaa ikifika hata kama labda ni uchaguzi katika departments tofauti katika kanisa, why are they hotly contested? Mbona watu wanakasirika? Mbona watu wanachukiana? Watu labda wanaweza kuwa wanakuja kanisa moja, wanahudumu pamoja, acha nitumie mfano, labda hata wanaimba pamoja kwa kwaya, lakini they cannot see eye to eye. Watu hawaonani macho kwa macho, watu hawasalimiani, lakini wanasema wanafanya nini? Wanahudumu. Na Biblia inatukumbusha, iwapo unaleta sadaka ama umekuja kuabudu na umeleta sadaka yako na ukakumbuka kuna mtu nimekosea, anasema first leave that sacrifice, go be reconciled to your neighbor, then come and offer that sacrifice to God. Bwana asifiwe. Lakini Wakristo wengi tunakuwa ni kama tuna act, unajua kuigiza, mchezo wa kuigiza, ya kwamba vile nilivyo hapa si jinsi nitakuwa kule nje, si jinsi nitakuwa na relate na watu kule nje. Mungu anaangalia mioyo yetu. Is our heart Right with God. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba tunapofanya kazi ya Mungu, tunapohudumu ama tunapotumikia Mungu, tunapaswa we serve God's interest, madhumuni ya Mungu, because it is in serving God that we find our purpose. Bwana asifiwe. What is your spirit behind what you do? Tunaambiwa nyingine ni kwamba love God and love the service. Mpende Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu kwanza. Unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa mali yako, kwa akili yako, kwa kila kitu labda ulizo nazo, inakusaidia hata unapomtumikia Mungu, it is God first. Bwana asifiwe. As we serve, it is God first. Mungu akiwa ndiyo sababu ya kwanza. Tunapopenda Mungu, tutapenda kuhudumia Mungu, tutapenda kutumikia Mungu, na hata tutapenda kuhudumia watu wa Mungu kwa sababu tunapenda Mungu. Lakini ajabu ni kwamba saa zingine tunahudumu lakini hatuna uhusiano na Mungu, hatujamjua vizuri, hatuna uhusiano na Mungu, lakini tunataka kuhudumu, tunataka kuhudumia Mungu. Mambo kama hayo yanafanyika, watu wanatumika lakini hawamjui Mungu. Because when we serve God, service to God is a function of spiritual fullness. Unapofanyia Mungu kazi, ni Mungu anakujaza na Roho wake, anakupatia vipawa because he feels he gifts you kukuwezesha kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Yes, he empowers you to serve. Kwa sababu mara kwa mara watu tunahudumu lakini labda hatuna uhusiano na Mungu. We are not empowered by God. So tunatembea katika mwili, tunaongozwa na mwili. Ndiposa tumesema kunakuwa na makasiriko, watu wanakasirikiana katika kanisa ama katika fellowship, watu hawaongeleshani, watu hawaonani, kwa sababu the spirit behind the service is not right. So tunakumbushwa siku ya leo kupitia Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 16 ya kwamba we'd rather be at God's mercy. Afadhali tuwe katika huruma za Mungu ama huruma ya Mungu, na ya kwamba kwanza Mungu anatualika tushiriki pamoja naye, na anapokualika God is challenging your comfort. Hawezi serve Mungu na you are very comfortable. God is challenging your comfort. Let's get out of our comfort zone. Bwana asifiwe. Yes, Mungu anatuita na tumeambiwa anaondoka kila wakati, watu wanaitwa kwa muda tofauti, kwa saa tofauti. So ukisikia sauti ya Mungu ikikunenea, ikikuita, itikia, jitokeze, mtumikie Mungu. Tumekumbushwa kuhusu tabia, the character behind the service. Tunapohudumu, Mungu anatarajia kutoka kwetu tuwe wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu, ya kwamba tunapokuwa wanyenyekevu Mungu anatuinua katika kutumika na katika huduma yake. Na tumesema pia tuweze kutumikia madhumuni ya Mungu, serving God's interest and not our interest. Na lingine tumesema ya kwamba tumpende Mungu. Bwana asifiwe. Tukipenda Mungu, tutapenda kazi ya Mungu, tutapenda watu wa Mungu, na hatutaona mzigo mahali, hatutaona chuki mahali. So let us love God. Tumpende Mungu na atatujalia tuweze kumtumikia. Na tukifanya hivyo, tukitumikia Mungu katika roho, naambiwa kwamba atazidi kuwa pamoja nasi, na mambo tunayoyashuhudia hata katika nchi, mambo haya yatapungua, kwa sababu we will be serving God's interest and not our interest. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tulipo hapa siku ya leo, God is challenging our comfort. Huenda uko hapa Na unajiuliza sana ni vipi nitajitoa na nitajitolea kutumika na hata kuhudumu katika kanisa hili la St. Stephen's. God is challenging your comfort. Bwana asifiwe. Let's get out of the comfort zone and serve God and let the spirit behind the service be right. Roho katika utumishi uwe upo sawa. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.